Uzalishaji wetu upo tu takribani tani kama 550,000 hivi, ndio tuko humo. Mahitaji unazungumzia takriban tani 1,200,000. Kuna upungufu wa takriban tani 700,000. Huenda ndio moja ya sababu kwa nini ni kilo 7.9 tu za Mtanzania mmoja anakula samaki kwa mwaka, wakati tunapaswa kula sio chini ya kilo 23. Taifa la Japani kwa mfano, wenzetu wako unazungumzia hizo kilo 50 60 huko ndio wanakula kweli kweli samaki duniani. Ndio maana zile nchi wakati mwingine zinabarikiwa zinazalisha mijitu na akili ya kutosha kweli kweli. Na sisi hiyo nakisi tutafute namna tuweze kuifunga. Tunaifungaje? Tuingie tuzalishe kwa njia ya vizimba. Kwa hiyo naomba nirudie jambo hili, limekuwa linafahamika lakini narudia kwamba badala ya mtu kujishughulisha na kufanya vitendo visivyokuwa na staha, tukafuge samaki kwa njia ya vizimba. Na serikali imeshathibitisha kama nadharia, ilikuwa nadharia sio nadharia tena, wanaita proof of concept. It's no longer proof of concept, kwa sababu concept imeshakuwa realized kwamba hakika ukifuga samaki kwa njia ya vizimba, lile fungu la kwamba katika kila kazi mna faida linapatikana. Kweli tunapata faida. Na mimi nimewachallenge wataalamu watendaji ndani ya wizara na hata watendaji ndani ya sekta ya fedha kwamba programu ile ilipelekea kuonekana ina faida kwa sababu mikopo ina riba kidogo au hakuna riba, kwa hiyo ndio maana ikawa ina faida. Ndugu zangu, maisha mengi ambayo nimeendelea kuyaishi mpaka sasa, kazi yangu kubwa huwa ni kuchakata hiyo taaluma ya fedha. Niliingia mwenyewe nikasema ngoja nione, tumezitindua zile namba, hata ukiweka riba bado ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba unalipa. Bado unalipa. Yaani uweke riba ile ambayo inadhibitiwa na Benki Kuu ya Tanzania ya kutokuzidi digits 2 ya riba, bado ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba unalipa. Natoa wito kwa wengi mnaosikia na wengine ambao watafikiwa na ujumbe huu, lakini na taasisi za fedha, njooni tukae pamoja na wavuvi hawa, njooni tukae pamoja na wizara. Tuna programu ambayo itahakikisha tunafungamanisha wahusika wote, kila mmoja atanufaika, benki zitanufaika, wafugaji watanufaika. Mama ameshaonyesha njia ya namna ya kuenenda, kilichobaki namna ya kuliendeleza zoezi liwe na faida kubwa zaidi.
Mwaka jana tulijenga uwezo wa wadau 3,000, lakini pia kuna matokeo mazuri hasa kwa upande wa Tanzania ambayo mpaka wenzetu majirani wame appreciate kwa kazi ilienda vizuri, na mwaka huu pia tutatumia approach kama ambayo tulitumia mwaka jana ili kuhakikisha kwamba tunafanya kazi vizuri na nchi yetu inafanya kazi ya kulinda ziwa kama ni miongoni mwa wajibu wake. Uzalishaji wa samaki Tanzania umefika tani 528,000 mwaka 2024-25 na jumla ya shilingi trilioni 3.42 zilipatikana katika mazao hayo. Kwa hiyo ni uchumi mkubwa katika nchi ambayo ni hatuwezi kuacha, na pia Watanzania zaidi ya milioni 6 wako katika mnyororo wa thamani wa mazao ya uvuvi.
Pamoja na umuhimu wa sekta hii, kwa sasa rasilimali zimekuwa zikipungua siku hadi siku, nyie wenyewe ni mashahidi, ambapo inatishia ajira katika viwanda vya kuchakata minofu ya samaki, kushuka kwa kipato cha wananchi wanaotegemea shughuli za uvuvi na kupungua kwa mchango wa sekta ya uvuvi na pato la taifa kwa ujumla. Ndugu washiriki, katika kukabiliana na hali hii ya upungufu wa rasilimali za uvuvi katika Ziwa Victoria, sisi pia mkoa tumekuwa tukishirikiana na wizara, na miongoni mwa jitihada zilizopo ni kwamba kupitia halmashauri zetu za ambazo tulizonazo zimekuwa zikifanya doria za mara kwa mara kushirikiana na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kulinda rasilimali za ziwa. Lakini pia tumeendelea kusimamia ufungaji. Wizara wenzetu wanapofunga siku 10 mpaka 12, tumekuwa tukishirikiana vizuri na mkoa kutekeleza hili, na lengo hasa ni kuruhusu kuongezeka kwa wingi wa dagaa. Lakini pia tumekuwa tukishirikisha wadau wote kuanzia ngazi za kitongoji, kijiji, kata, tarafa na wilaya kwa ajili ya kuhamasisha usimamizi wa rasilimali hizi za uvuvi.